Kwa sababu huyu inaonekana kama alikuwa anaiba moramu ambayo ilikuwa inapelekwa site na yeye akaipeleka mtaani. Unaona bana? Baada ya kuipeleka mtaani, kabla hajafika site gari likazama, na ndo ikaanzia hapo changamoto mpaka hatimaye mpaka taarifa zikafika kwa waajiri wake ambao ni Wachina. Sasa hivyo basi mpaka sasa hivi bado wanahangaika na kuitoa hilo gari ambalo lilikuwa limebeba moramu ya wizi, likuwepo hapa mtaani Mwabasabi.
Kwa majina naitwa Ali Abduli Shabani, mkazi wa mtaa wa Mwabasabi. Mitaa jana sikuwepo, kuja kufika asubuhi wale nikutana na hili tukio la gari kuzama. Baada ya kufuatilia ikaonekana walikuwa ni mzigo wa magamu unapelekwa sehemu. Sehemu ulipokuwa unapelekwa ilikuwa haijulikani kwamba unapelekwa kwa nani, maana hata mhusika mwenyewe hakutokea aliyekuwa ameagiza hayo material. Baada ya kutokea hayo matatizo kama yale, ndio tukaendelea kusubiria viongozi wao ili watokee tuje tujaribu kuteta nao kwamba tunafanyaje ili tatizo tulisolve.
Athari sasa tunazozipata sisi kama wananchi, hii barabara tulishamwambia bana, hii barabara kwa hizi gari kubwa zinatuletea shida. Mfano kama hapa sisi tunapokaa, gari inapokuwa inapita gari kubwa inaleta mifereji ambayo maji yote yanaishia kwenye hii nyumba. So unaona hata hii nyumba imepasuka kwa ajili ya maji. Tulishamwambia kwamba tengeneza barabara hii, anakuambia mimi siwezi kuongea na wewe, natakiwa niongee na mwenye nyumba. Sisi hapa ni wapangaji, tumeenda kwa uongozi tumewaambia, lakini hatuoni wanachokitekeleza. Lakini yani hii ni hatari, hata hapa ilititia kidogo igonge nyumba gari hapa. Kwa hiyo mi ombi langu huyu mkandarasi akishirikiana na mtu aliyekuwa anampelekea hii moramu atutengenezee hii barabara, kwa sababu yani ni changamoto. Si hapa hatulali, mvua hizi kinyesha tunalala macho juu juu, yani tunajua kwamba hapa tutadondokewa na nyumba.
Kwa majina naitwa Juma Ramadhani Ruge, jina maarufu la Ruge. Ni mwenyekiti wa mtaa wa Ibolelo kwa jina maarufu Mwabasabi. Ndugu mwandishi wa habari, jana muda saa 1 nilipigiwa simu na wananchi wakilalamika kwamba kuna gari hapa limekuja hapa, lilikuwa linapitisha moram likawa limetitia, lakini baadaye liliongezeka tena gari jingine ambalo hilo linaloliona hapo likijiko kwa ajili ya kulitoa lile gari, lakini uharibifu uliofanyika kama unavyouona hapo ni uharibifu mkubwa. Lakini sasa changamoto ya hawa ndugu zetu, hatukatai wafanye kazi zao, lakini wakati mwingine wanapokuwa tunaomba sisi molamu inakuwa shida kuzipata zile molamu, lakini wao wanachepuka wanaleta molamu mazingira kama haya. Lakini pia wanapoleta mazingira kama haya, barabara zetu wanaziharibu. Wanapoziharibu unakuta wakati mwingine wakitoa gari zao wanaacha mashimo. Sasa imekuwa changamoto, mtaa wa Ibolelo umekuwa na mashimo sana kwa sababu ya changamoto kama hizo. Lakini kama wangekopo labda wanaleta kama magendo yao kama hivi, wanaturekebishia barabara zetu, huenda hata leo hii isingepigiwa na wananchi na kulalamikiwa. Kwa hiyo mimi tu nilichotaka niseme kitu kimoja, hii ni shida. Barabara zetu zimeharibiwa, lakini bado hawajatengeneza barabara za mchepuko ambayo kikawaida mkandarasi anaposhika tenda kuna barabara ambazo wanakubaliana kwa ajili ya kuzirekebisha kwa ajili ya gari zingine kupita. Leo hii barabara hizo hazijatengenezwa hata moja. Kwa hiyo magari mengi hata na wao wenyewe wamekuwa wakipita barabara zetu ambazo tulichonga kwa nguvu ya wananchi, zimeharibika kabisa na hazipitiki, zimekuwa na madimbwi, zimekuwa na mashimo. Kwa hiyo kwa kweli hii sijui tufanyeje ili tuweze waweze kutusaidie ili tuweze kutoka kwenye hii adha. Maana tushajaribu kuongea nao, lakini tunaona utekelezaji unakuwa haupo kabisa na tunakuwa tukikosa majibu.